Tanzania wanapenda kusaidia.
Kwa ajili ya kusaidia
So wanapokuwa na taarifa rasmi au sahihi kwamba ni mechi ya hisani kwa ajili ya kusaidia, wanajitoa sana kusaidia, kwa sababu ndio Tanzania wetu, tumefundishwa hivyo, tumerithi hiyo kutoka kwa waliotuachia taifa, so tunaiendeleza.
matibabu ya mama na mtoto. Ndio maana tunakwambia hakuna vifo tena. Pia shukrani za dhati kwa wachezaji wetu Dickson Job pamoja na Kibwana Shomari.
Jambo la pili ni kwamba hiki ni kipindi ambacho mashindano hakuna tena, kwa hiyo watu wana miss mpira, watu wanasafiri kutoka sehemu mbalimbali.
Lakini pia nitoe shukrani kwa media zote ambazo zimeshiriki nasi tangu tulipoanza mchakato mzima wa tamasha letu hili, hali kadhalika Mabui Media.
Safari nyingine na usafiri umekuwa rahisi. Unajua tena serikali imefanya kitu kikubwa, SGR, mimi mwenyewe nimekula hiyo kitu, nimefika mapema hapa, safi kabisa, na mpira ukiisha Dar es Salaam saa 1:30 imeisha.
Nikushukuru pia Mheshimiwa Abed Goli, vile vile pia tuwashukuru wanahabari wengine wote.
Kwa hiyo inaongeza mwitikio wa watu, wanajua sichelewa sana kurudi, mambo kama hayo yanawezekana. Kwa hiyo inakuwa kitu kizuri sana.
Pia nimshukuru professional
We timu Kibwana, timu Job, ili tujue
Mimi hao wote ni wadogo zangu wa Morogoro, kwa hiyo mimi timu zote za kwangu
photographer official kutoka Young Africans.
kwa hiyo alokula sita na alo
ya. Hamna shida, kama sita tumefungwa wote, tumeshinda wote.
Mpaka kufikia hapa tunaendelea kuhitimisha, lakini niendelee kuwakumbusha na kuwasisitiza Tanzania,
vijana wako wa Azam bila shaka umewaona kina Lusajo na wengine.
Ni Tanzania inachangia wa vijana kutoka Azam FC, lakini timu ya Tanzania, kwa sababu hiki kitu kinafanyika kwa ajili ya kuisaidia Tanzania, imekuwa jambo zuri.
mageti yote ya yako wazi. Pita geti ambalo lipo jirani na wewe,
Hata sisi tunakuwa tumetoa mchango wetu kwenye kusaidia jamii.
pita geti ambalo lipo jirani na wewe,
Kwa hiyo vijana wetu wamekuja kama Watanzania wengine wote wamekuja, hata wengine sio Watanzania hapa wamekuja, kwa sababu matatizo ni ya wote.
ili kusudi usalama wetu na watoto wetu uweze kuwa
Yakitokea sehemu nyingine yoyote ni inahusu watu wote.
Na Prince Dube bila shaka umemuona.
salama kabisa. Kama una pochi yako,
Ya, nimemuona. Ya.
Kiwango chake umekiona?
una begi lako, una simu yako,
Naam.
Kiwango chake katika mchezo leo.
shikilia kilicho chako
Hii mechi sio ya kiwango. Kuna mtu kaonyesha kiwango. Hii mechi sio ya kiwango. Hii mechi ni ya kufurahia tu, watu waje wafurahi, tumecheza rahisi hivyo.
ili urudi nacho nyumbani salama kama ambavyo ulikuja.
Kwa hiyo hakuna uchambuzi wa kiufundi hii mechi kwamba amechukua formation gani, sio kitu cha msingi.
Niendelee kushukuru tena kwa mara nyingine jeshi letu la polisi mkoa wetu wa Morogoro, halikadhalika RPC wetu Kamanda Alex Kamwe
Hata mimi sikuja kuangalia hiyo. Nimekuja kama Mtanzania mwingine aliyokuja kuja kufurahi, kuona na kuchangia basi.
Zaka, pengine tumeona wachezaji wakija na mechi za hisani kwa ajili ya kuchangia watu wenye mahitaji.
na jeshi lote la polisi, kazi imekwenda vizuri sana. Na tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka dakika hii kila
Pengine kwako kama Zaka, hujawahi kufikiria kuja na kitu cha namna hii?
Sio swala la mtu mmoja, hili swala ni la watu wote.
mmoja yuko salama.
Kwa hiyo akifanya mtu mwingine ukishiriki inatosha. Sio kila mmoja tena ainuke inakuwa kama hiyo kitu inakuwa kama unafikiri bendi za sikukuu kwamba ikija Krismasi kila mtu ataanzisha bendi. Hapana. Wanaoanzisha hao wengine wana support. Kwa hiyo sisi tuna support ambao wengine wameanzisha. Ni jambo zuri vile vile.
Niendelee kuwashukuru pia wananchi
Sio sifa hii kwamba na fulani naye kafanya, hapana. Akifanya mwingine unaunga mkono mnakwenda ya.
Tukimalizia nje ya hili, tunaambiwa tayari mmemalizana na Dube.
wote mliojitokeza.
Nini?
Labda tu niwaambie, hamjui kama amefanya jambo kubwa
Mmekwisha kumalizana na Dube.
Kumalizanaje?
sana.
Kwa sababu tunafahamu siku zilizopita mchezaji aliomba kuondoka, baada ya hapo akatakiwa kulipa kiasi fulani cha fedha, tunaambiwa tayari amekwisha kukiingiza kwenye akaunti.
Wananchi, fedha zilizopatikana leo zilizotokana na ninyi wananchi wenye upendo, wenye uzalendo na moyo, mmelipa kiingilio pale Langoni.
Mbona umeruka kesi? Haujui kama kuna kesi TFF?
Ndio ambayo ilikuwepo.
Fedha hizi zinaelekezwa kwenye
Majibu yametoka nini? Wamesemaje TFF? Wameshatoa hukumu?
Kwa hiyo tunasubiri kamati.
sekta ya afya, na kwa bahati nzuri zinapelekwa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wetu Morogoro, zinakwenda kuchangia matibabu ya mama na mtoto.
Si ndio kesi iko TFF. Mimi nadhani hiyo ndio cha kusubiri. Ilikuwa ni swala la kwenda kuuliza TFF, mbona majibu hayatoki? Hiyo ilikuwa jambo la msingi sana. Vitu vingine vitatoka wakati ukifika. Mimi nadhani kila kitu kinawezekana, kwa sababu mwisho wa siku lazima mpira uchezwe.
Na usisahau foundation hii ya Wape Tabasamu 2024.
Ndio. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.